Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz TV, asante kwa kutufuatilia. Na sasa tuangazie habari kubwa ambazo zimetokea duniani. Na sasa tutaanza na muktasari wake. Keir Starmer, mpango wa hifadhi wa Rwanda ulikufa na kuzikwa kabla haujaanza. Jeshi la anga la Ukraini limefanikiwa kudungua ndege zisizo na rubani 24 kati ya 27 siku ya Jumamosi usiku. Zelensky alitangaza makubaliano ya miaka 100 ambayo hayajawahi kufanikiwa kati ya Ukraini na Uingereza. Wakuu wa majeshi ya Afrika Magharibi kuimarisha muungano katika mkutano wa kwanza. Mwanamageuzi Masudi Pezeshkian amechaguliwa kuwa rais wa Iran. Aliyechoma picha ya rais Tanzania amechangiwa mamilioni ya pesa mtandaoni. Sasa tupate habari kamili. Waziri Mkuu mpya Uingereza Keir Starmer ametangaza kufuta mpango wa kutuma maombi ya hifadhi nchini Rwanda ulioanzishwa na serikali iliyopita. Mpango wa Rwanda umekufa na kuzikwa kabla ya kuanza, Bwana Starmer alisema akijibu maswali kuhusu mpango wa Rwanda. Akizungumza na mtiririko wa mambo ya hifadhi nchini Uingereza kwa kutumia boti ndogo, alisema mpango wa kuwapeleka wanaoomba uhamiaji Rwanda haukufaulu kuzuia wimbi la wakimbizi. Starmer amesema mpango wa Rwanda haukuwa na manufaa kabla haujaanza. Usiku wa Julai 6, jeshi la Urusi lilishambulia Ukraini kwa ndege zisizo na rubani 27 za aina ya Shahed 131 hadi au 136 kutoka eneo lililoshikiliwa na Crimea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizungumza kuhusu mazungumzo yake ya simu na Keir Starmer ambaye aliongoza serikali mpya ya Uingereza baada ya chama cha Labour kushinda uchaguzi mkuu. Zelensky alisema alimpongeza Starmer kwa ushindi wake na kumtakia kwa mafanikio kutimiza matarajio ambayo watu wa Uingereza wanayo kwa serikali mpya. Lakini tukirudi Tanzania, msanii wa picha nchini Tanzania aliyetuhumiwa kwa kosa la kuchoma moto picha ya rais ameweza kuchangiwa zaidi ya milioni 6 katika mitandao ya kijamii ili aweze kulipa faini aliyotajiwa. Endelea kuwa karibu na Bongo Shaz kwa habari kubwa ambazo zinaweza kutokea duniani. Langu jina naitwa George Faru. Asante.